Habari, Mtamani TV na kuletea tukio kubwa na la kihistoria kabisa lililofanyika tarehe 4 mwezi wa 12 2021, siku ya Jumamosi, mtaa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, Ilala, jiji la Dar es Salaam. Tamasha kubwa la fursa kubwa kwa wajasiriamali.
Hauwezi kuwa mjasiriamali kama hujafanya maamuzi, na kama hujafanya maamuzi, maana yake huwezi kufikia malengo, na usipofikia malengo hauwezi kujikwamua kiuchumi. Wajasiriamali mpo? Tupo. Changamoto kubwa tunakutana nayo ni kwamba watu wengi huwa tunafikiria kwamba aliyefanikiwa amezaliwa hivyo, aliyesimama kwenye biashara ana moyo wa kujitoa, wewe una. Leo nataka nikwambie kitu, ukitoka hapa nenda kabisa, tena sio ukitoka, kuanzia hapo ulipo, sema mimi ni mjasiriamali mkubwa. Nataka nisikie kwa sauti.
Mimi ni mjasiriamali mkubwa.
Sijasikia.
Mimi ni mjasiriamali mkubwa. Na ndio maana nimeanza kwenye mahusiano kwamba mwanamke ukipata pesa, pesa sio kila kitu katika maisha. Mahusiano si mahusiano tu ya familia kama mchungaji alivyosema. Nimeongelea mpaka watu mnasahau majirani. Si nimetoa mfano wa mafuriko jamani? Ndio. Si ndio? Basi tupone. Sawa jamani? Ndio. Chukueni vidaftari vidogo. Kweli na kawaida ya kuchukua vidaftari vidogo. Kugawana pesa sio vibaya ukishachukua. Sijui utaratibu wenu na wala sitaki kuwaingilia. Lakini unapochukua pesa, fanya kile kitu ambacho umepanga ukifanye.
Ukitaka kusimama kwenye biashara, jiamini. Samahani kidogo. Ukitaka kusimama kwenye biashara, jiamini na usimwamini ambaye anakwambia hauwezi, hata kama ni mume wako. Muhimu wewe umejiamini. Kimbiza ndoto zako kwa imani yako.
Tuna smartphones. Moja niliwahi kutoa mfano, smartphone kwa sasa ni duka. Smartphone ndio unatangaza bidhaa zako. Smartphone inakuita mahali popote kupeleka bidhaa zako, lakini tulio wengi tunazitumia tofauti kidogo. Lakini niwaeleze kitu kwenye smartphone. Wengi tumewasaidia, wameshafika katika ofisi zangu zilizopo karibu kabisa na ofisi ya serikali ya mtaa Bonyokwa, kwa kuwafungulia akaunti YouTube, kuwafungulia kurasa za FB na maeneo mengine kwa lengo la kutangaza bidhaa zao. Inawezekana wengi wamefungua YouTube, wengi wamefungua kurasa za FB, lakini unaibrand vipi biashara yako? Hapo ndio kwenye tofauti. Kwa hiyo waliopitia kwangu wote, ukifungua tu kurasa wake unamwona huyu ni mtu fulani anaandaa kitu fulani na anakiuza kwa staili hii. Niweke mfano mdogo, pamoja na kuweka kufungua hiyo mitandao na kadhalika, lakini pia tunaandaa peperushi na business card na vitu vingine, kwa sababu mfanya biashara yeyote kama hana kitu kinachomtambulisha, yani bado utabaki hapo hapo kujiita mjasiriamali.
Niseme vijana mliopo huko, fursa bado ipo, hamjachelewa. Twende tukaunde vikundi vya kijamii na kiuchumi, njooni tuwashike mkono, twende paradiso pamoja. Na wewe mwanamke, na wewe mjasiriamali, wacha kuwa mnyonge. Huu ni wakati sahihi wa kupiga hatua kimaendeleo. Kaunde kikundi kazi, kaunde vikundi, njoo twende pamoja. Kikundi hiki hakina mwaka toka kianzishe, lakini kuna kitu kinaitwa SK, sheria, taratibu na kanuni. Wengi tunakuyanga, wengi tunalemka. Sasa njoo ukae kwenye njia Twende pamoja. Niwapongeze na wanaendelea vizuri. Lakini katika mgao wa madarasa Bonyokwa tumepata madarasa 12 shule ya sekondari ya Bonyokwa. Tumeanza tarehe 5 ujenzi na kesho tarehe 5 nyumba madarasa yote yamejengwa na kupigwa bati kabisa.
Makofi jamani.
Na wanaotusambazia matofali na vifaa vingine ni kundi letu hili la vijana la Makazi Group. Asante sana, nikuombe sasa ukaribie useme na wanabonyokwa na Tanzania kwa ujumla. Asante na karibu sana mama.
Mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama yetu we.
Ni kuna mambo hayo mawili. Jambo la kwanza ni kula. Yaani ukizaliwa tu utajua kula, hakuna mtu anayekufundisha, utajua kula na utatamani chakula.
Kweli.
Lakini jambo la pili, pesa. Upende usipende, unahitaji pesa, kwa sababu ndio utaratibu ambao tumejiwekea binadamu kwamba tutaishi kwa mzunguko wa fedha. Fedha ndio inatuongoza kwenye maisha yetu. Sasa tatizo kubwa tulilonalo ni kujua kuitunza hiyo fedha au kuitawala hiyo fedha. Hatufundishwi sana kuhusu fedha, hatufundishwi shule, mara nyingine hata nyumbani hatufundishwi. Na mimi ndio nachukua fursa hii kuwafundisha kwamba fedha ni muhimu kwenye maisha yako, na fedha ya kwako ni ya kwako, hakuna atakaye kunyang'anya. Usikimbizane kuitumia hiyo fedha ovyo ovyo, kwa sababu hakuna anayekunyang'anya, ni ya kwako. Sawa? Kwa hivyo unapopata fedha na tangu unapoondoka hapa, jitengenezee utaratibu wa kuweka akiba. Aidha unaweka benki, aidha unaweka kwenye kibubu, aidha unaweka kwenye kikoba, lakini tengeneza utaratibu wa kuweka akiba. Kama unafanya biashara, hata ukisema hivi kwenye biashara yangu nitachukua shilingi 1000 tu au shilingi 500, moja nyingi, shilingi 500 kwa siku nitaiweka mahala fulani. Ina maana baada ya mwezi utakuwa na shilingi ngapi? Shilingi 15,000. Utakuwa na shilingi 15,000. Lakini ni wewe mwenyewe unajua biashara yako na ukubwa wa biashara yako. Weka akiba. Akiba tu ndio itakayokutoa hapo kwenda hatua nyingine. Sasa hivi kuna miradi mikubwa ya serikali. Sasa hivi tunasema kwamba tunajenga reli ya kisasa, tunajenga. Sisi Baraza la Uwezeshaji, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba kwenye hiyo miradi mikubwa Watanzania wanapata fursa. Sasa mara nyingine zile fursa tunashindwa Watanzania kuzichukua kwa sababu ya uwezo wetu wa biashara. Kwa mfano kwenye ile reli ya kisasa ya SGR kujenga kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, alikuwa anatakiwa mfanyabiashara ambaye kulikuwa na tenda ya Mtanzania ambayo imetengwa kwa ajili ya malori, yale malori ya kubinua mchanga yale. Sasa yale alikuwa anatakiwa mtu ambaye anayo 200. Hapo kuna tenda zingine nyingi za kulisha, za ulinzi na kadhalika za Watanzania. Kwa zingine walizipata, lakini ile tenda ya yale malori walishindwa Watanzania. Kwa sababu hakuna Mtanzania hata mmoja ambaye amewahi kufikiria kufanya biashara kama hiyo, yaani wewe na yale zinaitwa dump trucks. Yaani kuwa na zile dump trucks 200 za nini? Sawa, wapo watu wanafanya hiyo biashara hapa, lakini mtu anaweza kuwa nayo 5, 10 hivi. Kwa hiyo hakupatikana mtu mwenye uwezo ule. Lakini haina maana kwamba hapa Tanzania hakuna Watanzania ambao wana magari, wanafanya biashara za magari. Wako wengi, kuna watu wana mabasi mpaka karibu 200 mtu mmoja. Kuna watu wana malori yanakwenda Burundi, Kongo na wapi. Kwa hivyo kilichokuwa kinatakiwa pale ni ushirikiano wa watu wanaotaka kufanya ile shughuli, wangeshirikiana wakanunua yale magari, then wangepata ile tenda. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri na nategemea kwamba mtakuwa na mafanikio makubwa kutokana na hii semina ambayo imefanyika leo hii, na napenda nichukue fursa hii kwanza niwashukuru sana uongozi wa kata, lakini vile vile na wawezeshaji ambao wamewezesha semina hii kwa kunipa mimi fursa hii na heshima kubwa ya kuja kukutana na Wanabonyokwa. Nawashukuru sana sana na Mwenyezi Mungu awajalie.
Makofi mengi kwa mama.
Napenda nichukue fursa hii sasa nitangaze rasmi kwamba tamasha hili nimeifunga rasmi.
Baada ya wajasiriamali kujieleza na wadau kutoa mada kadha wa kadha, ikasomwa risala na mgeni rasmi kuijibu risala. Ukawadia muda wa kutazama bidhaa mbalimbali za wajasiriamali wa viwanda Na kadhalika. Mwisho ikafikia muda wa kufanya mahojiano na vyombo vya habari mbalimbali ikiwemo Mtamani TV. Twende sasa ukashuhudie kilichojiri. Jamani, fursa zinatengenezwa. Kwa kusema hayo, toka mimi nimeingia kwenye nafasi hii 2019 tumetengeneza fursa nyingi kwa kushirikiana. Kwa kushirikiana, kwa maana tutashirikiana na watu, tutashirikiana na viongozi mbalimbali, taasisi mbalimbali. Lengo ni kuleta tija katika kuwahudumia wananchi. Fursa za serikali, kwa fursa za taasisi na za watu binafsi. Tumefaidika na fursa mbalimbali.
Labda nataka kujua mpaka sasa hivi kwa kupitia serikalini, labda mshapata mikopo kiasi gani na labda ni vitu gani ambavyo vimefanyika katika mkoa wako?
Mikopo ni mingi. Tuna mkopo wa vijana wa bodaboda wamepata milioni 15, tuna walemavu milioni 3, vikundi vya kina mama vinne wamepata milioni 3 3, lakini kubwa ni la milioni 210. Tarehe 24 mwezi wa 6 serikali imeiamini Bonyokwa kupitia vijana wake, imeipa pesa za mkopo usio na riba milioni 210, ambao vijana wale 12 wameweza kufungua kiwanda cha matofali, wameweza kufungua hardware, wameweza kununua magari matatu kwa maana daladala 2 na kenta 1. Hii ni kufungua fursa na ajira kwa vijana wenzao. Ndio maana nikasema tumefaidika na fursa mbalimbali. Ndio maana tamasha la leo tumeliita fursa kubwa kwa wajasiriamali.
Na kwa kweli hakina harufu, ni kisafi, unaweza ukakaa pale na ukakaa ukala. Kwa hivyo ni teknoloji nzuri na ubunifu wa hali ya juu sana ambao nafikiri watu wengine wanaweza kujifunza kupitia kata ya Bonyokwa. Lakini vile vile nimekutana na wajasiriamali ambao wanafanya shughuli mbalimbali za uzalishaji wa bidhaa mbalimbali ambao na wenyewe wameonyesha ubunifu wa hali ya juu.